Napenda niwakumbushe sababu tatu kuu zilizotuleta hapa Marekani. Sababu ya kwanza, tumekuja hapa Marekani kwa kutafuta usalama. Tumekuja hapa Marekani kwa kutafuta usalama. Ina maana tuishi kwenye usalama na watu, tuishi kwenye usalama kwenye maisha ya kawaida, kazini, kanisani, pia na kwenye wajirani. Chanzo cha pili, tumekuja kutafuta kazi. Kazi, maisha yaendelee vizuri, tununue magari, tujenge kule Afrika, tulishe familia na kadhalika. Na chanzo cha tatu kiliyotuleta hapa Marekani, ila watoto wasome. Tumekuja kusomesha watoto wasome, wapate elimu, wawe madaktari, maloya. Kwa hiyo ndugu zangu, hizo ndio sababu tatu kuu zilizosababisha tufike hapa Marekani. Tofauti na hiyo, ndugu zangu, utakuja kufeli. Ukishakaa na mtu nyumbani, awe ni ndugu yako au ni shangazi yako au ni baba yako mzazi au ni mtoto wako au ni mke wako binafsi au ni mume wako binafsi, akiwa na kuitia polisi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ndugu zangu, nakushauri achana na huyo mtu. Hapa Marekani utakuja kuharibu maisha yako kiuzembe uzembe, utakuja kuingizwa jela, utakuja kukataziwa usifike nyumbani, utakuja kufukuzwa kazini sababu ya mashida. Ndugu zangu, nakushauri achana na huyo mtu. Maisha yako ni bora kuliko mtu mwingine. Nasema hivi, maisha yako ni bora kuliko mtu mwingine. Utakuja kunishukuru baadaye. Nasema hili, utakuja kunishukuru baadaye. Nasema hii tena, utakuja kunishukuru baadaye. Maisha yako ni bora kuliko mtu mwingine. Nasema hivi, maisha yako, uhai wako ni bora kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo hapo Marekani kuingia kwenye shida ni katu kadogo tu. Kuingia kwenye shida, kuwa homeless, kufukuzwa mnyumba, kufukuzwa kazini, kufukuzwa kwenye nchi, kudipotiwa kule kwenda Afrika na kadhalika, vitu vibaya vichafu kwa hii nchi ni sekunda moja tu.